Everything continue to its state of rest or uniform motion unless external force is applied. To each and every action there is equal and the opposite reaction. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Leo ni Ramadhani 8 mwaka 1432, sawa sawa na tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2011. Tunaendelea na darsa letu la maelezo ya Qur'ani. Hoja ya kwanza inayoonesha Qur'ani la raiba fihi, haina shaka ni uteremsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haijaingiliwa chochote miongoni mwa binadamu, ni kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutojua kusoma na kuandika. Zamani alikuwako mwanasayansi maarufu Sir Isaac Newton. Waliosoma sekondari wakasoma sayansi, maarufu kwa ile Newton's law of motion. Everything continue to its state of rest or uniform motion unless external force is applied. To each and every action there is equal and the opposite reaction. Na theory yake ya tatu, the momentum of a force, maarufu Newton's law of motion. Newton ana kitabu chake kinaitwa The Philosophy of Nature by Sir Isaac Newton. Katika kitabu hicho The Philosophy of Nature, Newton anazungumza universe. Anasema universe hii ni jua liko pale, lakini jua hili linazungukwa na sayari mbalimbali zinalizunguka jua, na kila sayari inapita katika njia yake, na kila sayari imebeba ilivyovibeba kutokana na nguvu ya uvutano, na kila sayari haitoki katika njia yake kwa sababu ipo nguvu inaitwa centripetal force. It keeps the planets katika njia zake, orbit zake. Lakini hii universe yote na sayari zake haiko stagnant, yenyewe pia inatembea kama kuku anavyotembea na vifaranga. Jua leo na sayari zake liko hapa, kesho linahama na sayari zake, kama kuku anavyotembea kwa vifaranga.
Bahati mbaya Sir Isaac Newton alikufa. Wakati wanafunzi wake wanajisifu kumsifu Sir Isaac Newton na yale aliyoyafanya, wanaambiwa yuko mtu karne ya saba. Wewe ukiambiwa karne ya saba, kipimo chako wewe cha leo ni Europe, karne ya saba ya Ulaya. Ulaya, historians wanasema ilikuwa iko katika zama za giza, the dark age, karne ya saba. Karne ya saba, mzungu ni mjinga, ni mjinga kiasi. Robert Briffault katika kitabu chake The Making of Humanity anasema mzungu hata kuoga alikuwa haogi, akiamini akioga ataichuna ngozi yake. Kwa miezi mitatu ataoga mara moja. Dark Age, ujinga ulikuwa mkubwa kiasi hicho. Abul Hasan Ali Nadwi katika kitabu chake Islam and the World anazungumza Europe in a dark age. Hawana chochote, walikuwa kama nomads. Kipindi hicho cha giza, karne ya saba kurudi nyuma, anatokeza mtu anasema maneno. Zama anapozungumza maneno haya watu wote hawayaelewi, hawaelewi nini anazungumza, hawaelewi. Ndiyo maana wengine walidhani anakumbwa na jini, anazungumza mambo beyond their natural intellect. Ndo hali sasa. Mwanasayansi yoyote wa Ulaya akiambiwa haya yalizungumzwa karne ya saba, anashtuka na kuuliza, by that time where was Europe? Kipindi hicho Ulaya ilikuwa wapi? Anaambia at a dark age. How comes a scientific explanation of nature, ufafanuzi wa asili kupitia sayansi kutasemwa na mtu kutoka mashariki, wakati dunia nzima chanzo cha maendeleo ni Europe. Europe hawajajua solar system, hawajui. Wanakuja jisifu wamevumbua solar system, jua na sayari zake, wanaambiwa hamjavumbua. Mashariki kumwesemwa haya karne ya saba. Ndipo mzungu anaona msemaji alikuwa nani? Lazima awe na akili kuliko wazungu. Anaambiwa alikuwa ni mtu asiyejua kusoma na kuandika. Ndipo yale aliyoyasema yanakuwa ni muujiza. Qur'ani imeitangulia science. Qur'ani imeanza, science imekuja. Ndio. Na hivyo hivyo maendeleo ya dunia na ustaarabu wote unaouona umeanzishwa na Waislamu. Zamani Makristo makafiri walikuwa wakibisha, sasa wanakubali. Mwanazuoni mmoja ameandika kitabu 1001 Invention of Muslims. Moja ya muujiza katika kitabu kile anaeleza mawasiliano ya simu za mkononi Baghdad, Iraq, Darul Hikma. Wavaa vilemba na kanzu na majoho, watu wa Bismillahi Rahmani Rahim wamegundua mawasiliano wireless bila kuunganisha waya. Zamani miaka 1200, 1960, Darul Hikma Baghdad. Elimu ile wakawapelekea wazungu Europe, Spain, wakati huo inaitwa Andalusia. Wakafungua university kubwa Ulaya, moja ni Cordoba, Spain. Wakati wa Ulaya hawajui university, wamezijua kwa Waislamu. Pope wa kanisa Katoliki, Papa Leo wa tatu, aliondoka Constantinople, Uturuki, akaenda Spain miaka 7 kusoma kwa Waislamu. Sasa msiniulize walipotelea wapi Waislamu, ni msiba, ni msiba. Sir Isaac Newton anazungumza habari za solar system, anaambiwa kumesemwa karne ya 7. Allah subhanahu wa ta'ala amesema la shamsi yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala lailu sabiqu an-nahar wa kullu fi falaki yasbahun. Haiwi jua kupata mwezi wala usiku kupata mchana, na kila sayari inazunguka katika njia yake. Surati Yasin sura 36. Anazungumza solar system, ni matufe hayagongani, kila tufe linatengeneza njia yake. Kullu fi falaki yasbahun, the orbit. Leo watoto wanasoma form 1. Na moja ya brainwash, vita vya fikra nilivyozungumza juzi, walivyopigwa Waislamu, ni vita vya kuambiwa uvumbuzi huu wa sayansi ni zao la fikra la Sir Isaac Newton. Mtoto wa shule Muislamu, fikra za maendeleo ya sayansi na teknolojia ya dunia anajua chanzo chake ni Sir Isaac Newton. Ilmu haimrudishi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau mfumo wa elimu ungewarudisha watoto wetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabil Umi, leo isingekuwa tabu Waislamu kuwa hivi walivyo. Leo kijana wa Kiislamu amekuwa brainwashed kwamba Muislamu hana mchango wowote katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Haoni Uislamu. Akisoma mambo ya uzazi ni wazungu wa Ulaya. Akisoma mambo ya mitambo ni wazungu wa Ulaya. Akisoma mambo ya umeme anasoma kina Holmes, ndo amegundua umeme. Akiyafundishwa uhusiano wa sumaku, uhusiano wa sumaku unaotoa umeme katika mota, ataambiwa ni watu wa Ulaya kina Faraday. Na mwalimu ameshupaa darasani anasomesha electromagnetic induction, anasema mvumbuzi wa ilmu ya electromagnetic induction ni Faraday. Anaishia kwa Faraday aliyegundua kufanana na kutofautiana kwa watoto wa binadamu, heredity and variation of human species, ni Gregor Mendel. Aliyegundua meli kuelea na kusafiri na kubeba mizigo ni Archimedes. Hamwambii mtoto hizi meli zimesemwa na Mtume swalla salama. Hamwambii. Hapa ndipo elimu ilipowa full Waislamu. Ni brainwash. Bongo la mtoto wa Kiislamu linashughulikiwa. Haambiwi qad karamna ban adama wa ahmalnahu fi bari wal bahr. Haambiwi tumemkirimu mwanadamu, tumembeba nchi kavu na baharini. Haambiwi, anaambiwa Archimedes principle.
Mtoto mpaka anakuwa anaona dini ya Kiislamu ni ya Waswahili, ni kuswali, hawana chochote katika maendeleo ya teknoloji, hawana chochote. Siku moja, napenda kusema sana mfano huu, wakati nikisomesha Bismarck Sekondari, tulikuwa na mama mmoja anasomesha biology form 1. Anamaliza kipindi chake, mimi naingia, anatoka nikaingia, nataka kufuta ubao, vijana wakapiga kelele, hawajamaliza notes. Nikamwambia I'm giving you 5 minutes, tafuta ubao. Nikaanza nami kusoma zile notes ziko ubaoni. Alikuwa akisomesha cell, cell, animal cell. Cell is a single unit of living organism. Amefafanua, amechora cell, akalabel parts of the cell, cell membrane, nucleus, cytoplasms na nini, kaandika. Mwisho akasema 75% of the cell comprised with water. 75% ya cell ni maji, it's water in nature. Kamaliza notes zake katoka. Sasa mimi nikasangaa, ikaniijia ilhamu. Yuko mtoto mmoja wa mzee Akilimali Kirumba, jina limenitoka, akisoma Bismarck. Nikasema leo hatutaendelea na somo letu la Islamic knowledge. Islamic knowledge yetu leo tutasoma hizi note the animal cell. Mwanafunzi unamuona anavosangaa. Islamic knowledge, iwe ni animal cell, how much are they compatible? Uhusiano wake uko wapi? Animal cell, Islamic knowledge ni kala Allahu Taala, kala Rasul, haina chochote cha animal cell. Sasa leo mwalimu anasema tutasoma Islamic knowledge hii animal cell. Haya, acha tusikie. Na mashehe kwa kuchapia, maana wanachapia hata huku. Student become very much astonished. What I did, nilifanya kitu kidogo tu, nikachukua Qur'ani nikaiandika juu ya topic, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardh kanat ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy. Hawaoni makafiri mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu kimoja vimeshikamanishwa, fafataknahuma, basi tukaviachanisha. Kutokana na neno la Kiarabu fafataknahuma, ikapatikana neno kwa Kiswahili fataki. Fataki mlipuko, tukalipua na tukajalia kila kilicho hai kitokane na maji. Kwa aya ile nikaanza kuzirudia zile notes. Ninavyozirudia mimi ninazirudia kiqurani na kihadithi. Yule kijana wa mzee Akilimali Kirumba, mmoja alikuwa Bismarck, acha yule mkubwa alikuwa Thakafa, ananiuliza, nimeruhusu maswali, ananiuliza, ustadhi, mimi nimechanganyikiwa. Nikamwambia sisangai mwanangu kuchanganyikiwa. Maana yake unataka kutuambia huyu mwalimu alikuwa akitusomesha tafsiri ya Qur'ani? Nikamwambia ndiyo, notes zake zile zile. Kwani mimi nilichofanya kipi? Mimi nimeweka aya tu. Yeye Mkristu anakusomesheni Qur'ani. Tatizo yeye hajui kama anasomesha Qur'ani na ninyi hamjui kama anachosomesha ni Qur'ani.
Baina ya masomo yenu na Qur'ani ndipo makafiri wamekuzibeni. Wamekuzibeni. Hapo ndipo penye pazia. Watoto wakasangaa sana, kengele ikagonga half time. Baada ya half time, mimi nina kipindi cha dini kidato cha 4. Nimeingia naandika mada yangu, naanza kusomesha. Sioni kama watoto wanasikia raha. Ukiwa mwalimu mzuri unajua naeleweka sieleweki. Sioni kama wametulia, sioni kama wako na mimi. Nyi vipi? Mbona mimi naanza kusomesha hamuoneshi ile hali ya kuonesha mnanisikiliza? Sasa nikaona nyuma vivulana viwili vinasukumiziana. Sema mwambie kuna nini? Eti huyu anasema eti anataka ufanye kama ile ya form 1. Ya form 1 nini? Form 1 walikuwa na ile seli wewe ukawapa Korani. Eti huyu eti ndio anasema eti mimi nikwambie huyu hapa kwamba ufanye kama ile. Kwani ninyi mko topiki gani? Wanasema sisi tuko kwenye physical geography na tunasoma habari ya planets katika physical geography, the quantum theory of relativity. Vijana wanaambiwa dunia, mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu kimoja, ikatokea mlipuko, the Big Bang. Sayansi inaitwa the Big Bang, na aliyegundua ni Dalton. Mwanasayansi anaitwa Dalton ndiye aliyegundua dunia ilikuwa kitu kimoja ikalipuka. Dalton. Na mlipuko huu ukaitwa ni nadharia ya mlipuko mkubwa, the theory of Big Bang. Dalton akamaliza kazi yake, akauambia ulimwengu mbingu na ardhi zilikuwa pamoja zikalipuka. Akaja Mfaransa Quantum, yeye akaendelea akasema mlipuko wenyewe unaonekana haukuwa wa hovyo. Dunia, mbingu na ardhi zimelipuka kisha zikalipuka hovyo hovyo. Mlipuko wenyewe kama ni mlipuko uliopangika kimahesabu, sio ovyo ovyo, kimahesabu. Relative ni vitu vinavyolingana, relativity ni vitu viko katika namna ya usawa. Sasa mbingu na ardhi vimelipuka kisha vikawiana vikawa sawa, sio mlipuko wa hovyo hovyo, ni kitu kimepangwa. Na mpango wenyewe ni kwamba ule mlipuko ulitoa mwanya kwa kuruhusu uhai uwepo. Ukiona mpangilio wa gesi, hewa mbalimbali zinaruhusu viumbe kuishi. Haukuwa mlipuko wa hovyo hovyo. Sasa Quantum akaendeleza yale mahesabu yake, the theory of relativity from Quantum. Allah ameyasema haya ile ile, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardh kanat ratkan fafatakinahuma. Shule ikalipuka, shule nzima ikalipuka, yote ikalipuka. Kesho naingia darasani, wanasema na sisi form 3 bwana kama wenzetu. Haya, kipindi gani? Physics. Mnasoma nini? Kwenye physics tunasoma mambo ya umeme na sumaku. Faraday aliyegundua mota ikizunguka ile nini ya baskeli, taa inawaka. System ya indicator kwenye gari ni sumaku inavyohusiana na umeme. Umeme ukiwaka sumaku inajaa, ikikata taa inazimika. Faraday's law of electromagnetic induction. Nikawatajia. Sasa kwa wiki nzima nilikuwa nina tabu hiyo.
Ikawa sasa wengine hawajui wasomalo, lakini wanakwambia ehe, na hii mtoto kuzaliwa hii wapi hii? Kama ni hadithi, kama ni Qur'ani unawapa. What happened? What happened? Tulikuwa tukiswali chini ya mwembe sisi. Nitaswali mimi na watoto wawili wa kiume, wawili mabinti. Safu za swala zikaongezeka. Mwishowe ikafikia watoto zaidi ya 120 tunaswali. Pakampelekea mzee wetu wa Bismarck na kutengeneza bomba za udhu. Pakazuka mabinti na maandamano ya kutaka hijabu. Sasa tunataka tuvae hijabu. Sasa nafikiri wakubwa walikaa wakaona tatizo lipo hapa. Nikahamishwa kutoka sekondari nikapelekwa primary. Na primary nikapewa chekechea. Nikakaa na chekechea, alhamdulillah, nikamaliza Bismarck, nikiwa mwalimu wa Bismarck. Yule mtoto nayemtaja, Allah nikumbushe jina lake. He was very bright. Approach hii ilimuingia kijana kiasi alipata tabu sana kiakili. Siku moja kuna bwana mmoja tulikuwa tukisomesha naye anaitwa Kisieli Mwita Chacha. Huonekana sana kwenye mazungumzo ya asubuhi Star TV. Kisieli Mwita Chacha. Kamchapa sana yule mtoto na kutishia kumfukuza shule. Nikamwambia yule mtoto, chapwa, chapwa. Mtoto yanafungua njia ya utumbo. Vilainishi kwa maana kadri kinavyopita kwenye utumbo matunda yamelainisha. Ndiyo maana mtoto akishindwa kwenda haja utasikia mapapai, tafuta mjaze mapapai. Na akinywa kila mapapai anaarisha, vimelainisha. Sasa matunda yana ions na vitu vingine. Sasa ni hekima. Na watu wenye miili mikubwa usiku anashauriwa anaweza kula matunda tu akalala. Zamani na mimi nilikuwa nashindwa kuelewa mtu nikiambiwa anakula mboga. Mboga. Mboga anashibaje mboga? Anashiba kama ugali. Unafikiri mchicha, kisafu nini? Siku moja, sijui hoteli bado ipo, Lumumba pale hoteli ile siku ilikuitaje ile sijui ya marehemu Chununu. Sijui nini ile hoteli, sijui Bismillah, Lumumba pale. Nikaona tangazo watakuwa na vegetable food. Nikapata hamu, nikaagiza mboga. Maharage, machanga, karoti, mchicha vimechanganywa nini, ni mboga mboga kweli. Bilinganya, nyanya chungu na paja la kuku na matunda. Nikala, nikaona mwili mzuri. Kilichonishinda tu ghali. Siwezi tena kula kila siku hoteli wala nyumbani kwangu siwezi kutengeneza. Hii ndo vegetable, yeah. Sasa ni vyakula Allah ametanguliza hivyo. Unakuja tekeleza masharti ya vyakula, umeshaugua. Sasa ndo unakuwa moga moga, wali ukizidi unasema wewe si unajua mimi mbovu, punguza wali. Lakini vijiko vitatu. Punguza wali afu vijiko vitatu. Roho. Mimi ni mmoja, daktari wangu alivyonipima akagundua nina kisukari. Akaanza masharti. Kachukua karatasi ananicholea ugali hivi, wali hivi. Nikamwambia daktari, hata sitaki kukudanganya. Katika masharti magumu sintoyoweza ni kula. Sasa kama iko dawa niambie, ila kula mimi siachi. Nitakula mpaka nife. Ye mwenyewe akacheka, akaniambia sasa ngoja nikupe dawa. Sasa mimi na kisukari, soda na kunywa, ndo nimezoea hivyo.
Lakini kama tungefundishwa elimu za vyakula, maustadhi wamekaa, leo jamii ingenusurika na habari hizi. Sema na vizuri bwana. Tumekwenda nchi za Kiarabu, unashangaa watu wa Unguja Pwani walikuwa na mila hizi. Chakula kizito utakula saa 6 saa 7, usiku utakula kimkate na vichai unalala. Kumbe wenzetu tangu zamani, na katika vyakula vyenye nishati sio mahindi, ngano. Kama watu wanataka nguvu hasa wale chapati, wale mkate, wale ngano. Unga sawa, lakini ngano ndo vyakula maswahaba mitume wamekula. Kwa hiyo ni mpango tu, hekima bwana ni vilainishi, kupunguza volume na kuweka vile virutubisho vya mwilini. Naam. Ndio. Wa alaikum salam.
Ustadhi, ni swali langu ni darasa la juzi.
Sogeza mic.
Darasa la juzi uliongelea watu Orientalist. Sasa nitaka kujua hawa kina Peter Smith, kina Montgomery,
Montgomery what?
kama walipata athari kwamba baada ya kusoma Uislamu na kuona nini, kama walipata athari yoyote labda walisilimu au
Kwa mfano Peter Smith mpaka leo ni padri. Wao walisoma sio kwa kuamini, walisoma waujue wa uharibu. Aya katika Qur'an iko aya inasema wataulizwa wa makafiri, waliulizwa nani ameumba mbingu na ardhi? Wakasema Allah. Nani anayeandamiza usiku na mchana? Wakajibu Allah. Nani anayekupeni ninyi uhai? Wakasema Allah. Mfuateni, hatutaki.
swali la pili,
Ndio
nitaka kujua umezungumzia jinsi Qur'an ilivyo mwongozo,
sijafika mwongozo bado, tuombe Mungu inshallah. Huda.
nikimaanisha kwamba hao watu wote waliogundua vitu mbalimbali na ikaonekana kwamba tayari Qur'an ilishataja vitu hivyo. Sasa swali linakuja kwamba tayari sisi na Qur'an yetu tumeshatawala dunia kwa miaka 1000 na kidogo. Sasa ilikuwaje sisi hatuna hata kiwanda kwamba bana Waislamu walitengeneza ndege au labda wana kiwanda cha kijiko nini? Sasa swali litakuja, kama mliweza kupata nafasi hiyo, mlishindwaje kuwa na kitu cha namna hiyo?
Sasa labda nikifika ile huda lilmutakina nitakueleza kwa kina. Leo nilichosema liko pazia, sisi tumevikwa. Ndio maana fikra kama hizo ziko. Leo Muislamu hakutengeneza ndege, Muislamu hata baskeli hatengenezi, Muislamu hata sindano hatengenezi. Ndo fikra ziko. Sasa mpaka nikueleze hii ndege, muasisi wa ndege ni Muislamu, na majaribio ya ndege ya kwanza angani imefanywa na Muislamu, Cordoba, Spain, Andalusia ya wakati huo. Kuna bwana mmoja nimemwambia aniletee CD Islam the Empire of Faith. Kuna siku nafikiri Jumapili tunafutari hapa eh? Sawa sawa eh? Kama kutakuwa na wasa, sijui tarawehe itakaaje, tungewekewa kwenye screen tukaona Islam the Empire of Faith, tukaiona ile CD, itakujibu hayo unayoyasema. Warusha ndege wa mwanzo ni kina nani na ilikuwaje leo Waislamu kama hawana mchango? Ndio lile pazia nimelizungumza, nafikiri mmelielewa hilo, lakini nitakueleza kwa kirefu inshallah. Waislamu leo nifunge mapema.